With evil intentions.
Chini ya siku 15 kabla ya uchaguzi mkuu, mashirika tofauti yamejitokeza kuhubiri amani kote nchini, na awamu hii viongozi wa kidini kaunti ya Mombasa wakiandaa maombi na maandamano ya amani.
Amen.
Viongozi mbalimbali wa kidini wakidokeza kwamba wataendelea kuomba amani idumu kwenye taifa la Kenya, wakiwataka wananchi kuwa na hekima uchaguzi unapokaribia na kukwepa mikutano ya uchochezi.
Tusipiganie watu ambao baada ya kwamba wamemaliza uchaguzi watashika shughuli zao, wataenda vyao, lakini sisi tubaki na makovu na uadui katikati ya majirani zetu. It's not right, it's not good, it's not godly.
Na kwamba uchaguzi ni wa siku moja, viongozi hao waliwaomba Wakenya kuzingatia kwamba kuna taifa la kujenga hata baada ya uchaguzi na kutakuwepo na nafasi nyingine kuwachagua viongozi wengine.
As we pray for this nation, we are also appealing to the conscience of the people kwamba tunapoingia katika uchaguzi huu tujue kwamba uchaguzi ni kitu ya siku moja, lakini bado sisi tutaendelea kukaa pamoja na majirani zetu, ndugu zetu, dada zetu, and therefore we should approach it with a very sober mind, with consciences that are clear kwamba it is not a matter of life and death. They will
Aidha, mwakilishi wa tume ya IEBC eneo la Jomvu alipongeza hatua hiyo akisema kuwa amani ndiyo muhimu katika kazi yao. Alisema tume hiyo inahitaji mazingira ya amani ili kuweza kutekeleza majukumu yao ipasavyo, akitoa wito kwa wapiga kura kuthibitisha maelezo yao kabla ya uchaguzi.
Tuzidi kuwahamasisha wananchi waweze kumaintain amani, ndo pia sisi kama IEBC tuweze kupata wakati mzuri wa kuweza ku carry out election itakapofika tarehe 9 mwezi wa 8. Tunawahimiza wananchi, silaha yako ya kupiga kura, weka ID yako vizuri ama passport uliotumia kurejista wakati ambapo ulirejista kama mpigaji kura.
Naye kamanda wa polisi kaunti ya Jomvu Peter Maloki aliwahakikishia wakazi kuwa wamejitayarisha vilivyo kutoa usalama wakati wa uchaguzi. Maloki akitoa onyo kwa wanasiasa wanaonuia kuwachochea wananchi, akisema kuwa wako macho na watawashughulikia kwa mujibu wa sheria.
We are ready to secure the members of this sub-county and they should not be worried as we end always we near the electioneering date. So we are prepared. The government has supported us in different ways through trainings, and we are equipped to handle the forthcoming election.
Maandamano haya ya amani yanaendelea kote nchini kuwarai Wakenya kudumisha amani kabla ya uchaguzi mkuu, huku tume huru ya uchaguzi nchini IEBC ikiwa kwenye kipindi cha lala salama. Faith Ndeto, Undugu TV.